Jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Mustafa Siyani amejitoa kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya kupanga njama za ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Ametangaza kujitoa leo muda mfupi baada ya kutupilia mbali mapingamizi mawili yaliyowekwa na upande wa utetezi kwenye kesi ndogo ndani ya kesi kubwa. Mapingamizi hayo yalihusu maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo Adam Kasekwa yasitumike mahakamani hapo kama sehemu ya ushahidi wa jamhuri, na maelezo hayo yalitolewa baada ya Kasekwa kuteswa. Katika uamuzi wake, Jaji Kiongozi Siyani amesema kulikuwa na sababu ya msingi ya kutolewa nje ya saa 4 kwa mujibu wa sheria, na kuhusu kuteswa upande wa utetezi haujathibitisha hilo. Siyani aliyekuwa jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma alianza kusikiliza kesi hiyo Septemba 10, 2021 baada ya aliyekuwa akisikiliza Jaji Elinaza Luvanda kujitoa. Jaji Luvanda alitangaza kujitoa Septemba 6, 2021 baada ya washtakiwa wakiongozwa na Mbowe kuomba ajitoe kwani hawana imani naye kwa kile walichodai kuwa hatawatendea haki, ombi ambalo alikubaliana nalo. Kwa upande wa Siyani amejitoa ikiwa ni takribani wiki mbili zimepita tangu Rais Samia Suluhu Hassan alipomteua kuwa jaji kiongozi Oktoba 8, 2021. Siyani aliteuliwa kuchukua nafasi ya Eliezer Feleshi ambaye yeye aliteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Akitangaza kujitoa, jaji kiongozi Siyani amesema kesi hiyo ikiwa itakwenda mfululizo itawachukua takriban miezi 4, na kwa kuwa yeye kwa sasa ana majukumu mengine. Jaji kiongozi Siyani ameahirisha kesi hiyo hadi msajili wa Mahakama Kuu atakapompangia jaji mwingine na watuhumiwa wamerejeshwa rumande. Hii ni Daily News Digital, nami ni Deborah Senyagwa.